Haleluya! Ninakusalimu katika jina la ajabu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kipindi kingine tena katika channel hii ya Divine Bread. Mpendwa msikilizaji wangu, nakukaribisha tena ili uweze kuungana nami wakati mzuri sana wa kusikiza neno la Mungu la uzima siku leo. Na hivyo kabla sijaendelea, naomba inua mkono wako juu nifuatishe maneno haya. Sema, lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Lakini watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi nayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Mimi nayemjua Mungu wangu nitakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Amen. Haleluya. Leo katika channel ya Divine Bread, naomba tuende katika kitabu cha Yoshua mlango ule wa 24 na nitasoma ule mstari wa 15. Yoshua mlango wa 24 kuanzia ule mstari wa 15. Na Mungu amenipa ujumbe huu. Ujumbe ni kwamba je, wewe unamtumikia nani? Je, wewe unamtumikia nani? Je, wewe unamtumikia nani? Tuombe. Mungu nakushukuru, ninaomba usemezane nasi leo. Guse yule baba pale, guse yule mama pale, yule dada, yule kaka, wote ambao Mungu anaungana katika kipindi hiki, mfalme wa mbinguni, kwa jina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Joshua mlango ule wa 24 mstari ule wa 15, neno la Mungu linasema, ninyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ule mstari wa 16, hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine. 17, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao. Amen. Haleluya. Swali ni hii au ujumbe ni huu: je, wewe unamtumikia nani? Je, wewe baba, mama, kijana, binti, unamtumikia nani? Maisha au uhai tulio nao ni zawadi toka kwa Mungu. Haleluya! Maisha, uhai ulio nao baba, unapumua leo, uko hai leo mama, ni baraka au zawadi toka kwa Mungu. Nani aweze kukuamulia hayo maisha yako yatumie namna gani? Ni wewe. Nani aweze kukuamulia maisha yako binti, maisha yako kijana, uhai ulio nao utakaojaliwa na Bwana kuishi hapa duniani utumie namna gani? Nani akuamulie? Ni wewe. Hakuna mwanadamu ambaye ana mamlaka ya kuamulia maisha yako wewe, ni wewe peke yako. Nami leo Bwana amenituma na ujumbe huo. Swali, je, wewe katika maisha yako unataka mtumikie nani? Au mpaka sasa hii wewe hapo ulipo unamtumikia nani?
Nani ambaye unamtumikia? Nani ambaye kabisa ndiye ameshiba moyo wako? Nani ambaye ameshika fahamu zako? Nani ambaye ameshika nguvu zako zote? Nani ambaye kabisa ameshika masaa yako? Nani ambaye ndiye unayemwaza sana? Nani? Wewe unajua, wewe unaelewa. Katika dunia hii, aidha mtumikie Mungu au shetani. Nami nauliza leo, Bwana ananena na wewe. Je, wewe katika maisha yako unataka mtumikie nani? Hello. Hello baba. Hello mama. Hello mama au binti, kaka. Je, wewe katika maisha yako unataka mtumikie nani? Nampenda Joshua. Hapa tumesoma baada ya Joshua, baada ya kuchukua uongozi kutoka kwa Musa, Musa mtumishi wa Bwana akawa amemaliza safari yake, na yeye safari yake akufika ile nchi ya ahadi, lakini Joshua amewavusha wana wa Israeli, wamefika ile nchi ya ahadi, na wamefika, wameingia ile nchi. Umefika wakati anataka wafanye maamuzi, anataka wajue, anawauliza swali kubwa: je, nani mtakayemtumikia? Nami nakuuliza leo, je, unamtumikia nani katika maisha yako? Je, unamtumikia nani? Nisikilize mpendwa, mtumishi wako uko kwa nani? Naomba narudia, uhai ulio nao, maisha ulio nayo, miaka ulio nayo, leo unapumua, leo unatembea, una afya. Nakuuliza, Bwana ananena na wewe. Je, wewe unataka mtumikie nani? Wengine wametumikia matumbo yao, wengine wametumikia mawazo yao, wengine wametumikia tamaa zao, wengine wametumikia miungu yao, wengine wametumikia vitu vyao, wengine wametumikia watu. Leo Bwana ananena na wewe kwenye kilindi cha moyo wako. Je, unataka umtumikie nani? Au ni nani kabisa hata leo unamtumikia? Hello, Joshua ananena, anafanya maamuzi ya pekee, anawaambia nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Nisikilize, je, wewe unamtumikia nani? Wengine wametumikia miungu, wamejiuza kwa shetani, wametumika huko, wametumikia miungu yao, wametumikia shetani, wametumikia ibada zao na matambiko yao, wametumikia ibada zao. Nisikilize, wewe umeumbwa na Mungu, wewe uhai wako unatoka kwa Mungu. Yeye ndiye Mungu aliyekupatia uhai, na leo ananena na wewe, unamtumikia nani? Jiulize, hiyo miaka ulio nayo mpaka leo hii unamtumikia nani? Zungumza 2025 hii, toka uanze Januari mpaka leo umemtumikia nani? We baba, unamtumikia nani? Fanya maamuzi leo. Haleluya! Nampenda Joshua, nampenda Joshua, anafanya uamuzi sio wa kawaida. Anasema yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana, yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Alijua Mungu ndiye mkuu wa uzima wake, alijua Mungu ndiye muumbaji wake, alijua Mungu ndiye nguvu yake, alijua Mungu ndiye anashika uhai wake. Akafanya maamuzi, akanena wazi wazi, akasema mbele ya watu, haleluya, yuko Mungu ambaye ndiye amekumba, yuko Mungu ambaye ndiye ameweka mifupa ulionao, yuko Mungu ambaye ndiye amekubuni vile ulivyo, yuko Mungu ambaye ameweka pumzi ndani mwako, yuko Mungu ambaye anashika uhai wako. Nami nakwambia leo Bwana ananena na wewe. Je, wewe unamtumikia nani katika maisha yako? Joshua anasema yeye na nyumba yake atamtumikia Bwana. Nikuulize mpendwa, wewe na wenye familia, hivi wewe unamtumikia nani? Hello, unamtumikia nani? Mali zako na vitu ulivyo navyo vinamtumikia nani? Joshua anasema yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Haleluya! Na wale waliongozana naye. Unaposoma ule mstari wa 16, hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea, na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao. Haleluya! Mungu amekutendea mengi. Kuna watu ambao hawatambui utendaji wa Mungu katika maisha yao. Tambua utendaji wa Mungu katika maisha yako. Hawa walitambua kwamba amewapigania Mungu, amewapigania dhidi ya maadui. Uko pale mwingine, kumbuka alichokutendea Bwana. Wengine shangaa, kabla hujapata kazi ulikuwa unampenda sana Bwana, ulikuwa unamtafuta Bwana, ulikuwa unaomba, ulikuwa unakesha, ulikuwa unafunga, ulikuwa unajitoa sana kwa Bwana. Inashangaa baada ya kupata kazi, kazi imegeuka, umemsahau na Mungu kabisa. Baada ya kupata pesa, umesahau Mungu kabisa, umesahau wema wa Bwana, umesahau Bwana alikokutoa. Amekutoa kutoka zero, amekupandisha. Wengine umesoma, ulikuwa hujasoma, Bwana amekusaidia. Ulikuwa una ajira, unayo ajira, Bwana amekusaidia. Ulikuwa una cheo, Bwana amekupandisha. Ulikuwa mgonjwa, Bwana amekuponya, amekupatia nafasi, amekufungulia milango. Umesahau Bwana. Wale walipofika ile nchi ya ahadi, Joshua anawauliza, je, mtamtumikia nani? Wanasema hatuwezi kumwacha Mungu aliyetupandisha, tutamtumikia Bwana. Nami nakwambia mpendwa, usahau kutumikia Bwana, amua kumtumikia Bwana katika maisha yako. Mtumikie Mungu aliyekuumba, usimsahau Bwana. Tena akawaonya akasema, msimsahau Bwana mtakapokuwa mmejenga, mna nyumba mzuri, mna vitu vizuri, angalia, msimsahau Bwana. Nami nakwambia leo, mtumikie Bwana katika maisha yako. Wewe kijana, wewe binti, wewe baba, wewe mama, mtumikie Bwana. Haleluya, mtumikie Bwana. Hiyo ni baraka sana katika maisha yako. Joshua aliamua kumtumikia Bwana, alifanya maamuzi ya kwamba yeye atamtumikia Bwana, yeye na nyumba yake. Nataka niwaambie, tupo kwa ajili ya Bwana. Mungu ametumba, ametuweka hapa duniani kwa makusudi yake, nami Bwana ananena na wewe kupitia kinywa changu. Wewe baba, wewe mama, wewe binti, unamtumikia nani? Unamtumikia nani? Mtumikie Bwana katika maisha yako. Jambo la baraka sana. Haleluya, jambo la baraka sana. Joshua aliamua kumtumikia Bwana, na nataka nikwambie, ukisoma katika Yohana mlango ule wa 12, Yohana mlango ule wa 12, haleluya, na ule mstari wa 26, Yesu ananena mahali pale. Haleluya, nianze mstari wa 25, anasema yeye anipendaye, yeye apendaye nafsi yangu ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yangu katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Nisikize mpendwa, nataka nikwambie, badala ya kutumikia Mungu, wengine wametumikia tamaa zao na mambo yao. Hiyo ni hasara kubwa. Nami nakwambia leo, narudia, wengine wametumikia matumbo yao, wengine wametumikia miungu yao, wengine wametumikia mambo yao. Nisikilize, Mungu ni mmoja aliyeziumba mbingu na nchi. Nami nakwambia leo, yeye aliye uhai wako wewe, ukumbwa na mapepo na majini na takataka za kila aina, umeumbwa na Mungu aliye mkuu wa uzima. Huyo ndiye unapaswa mtumikie. Haleluya. Mstari wa 26 ile Yohana 12:26, Yesu anasema mtu akinitumikia naye anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba yangu, Baba atamheshimu. Haleluya, haleluya! Hiyo ni heshima ya pekee. Narudia, Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate. Amen. Naam, nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Haleluya, haleluya! Wapendwa, unapomtumikia Bwana, utumishi wako haishii hapa tu, kuna uzima wa milele baadaye. Oh, kuna uzima wa milele umeandaliwa. Yesu anasema mtu akinitumikia pale nilipo na mtumishi wake atakuwepo. Unajua, katika Yohana 14 ule mstari wa kwanza, ukirudi pale nyuma unapoishia ule mlango wa 13, Yesu amewaambia wanafunzi wake kwamba naondoka, naondoka, naenda nilikotoka. Yesu kwamba wakafadhaika mioyo yao. Unaposoma ile Yohana 14:1, Yesu akasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo ningewaambia, maana naenda kuandalia mahali, na nikisha na mahali nitawakaribisha kwangu, ili pale nilipo mimi na ninyi muwepo. Haleluya, oh, haleluya! Nataka nikwambie mpendwa, unapomtumikia Bwana, Yesu anasema ipo siku moja pale alipo na tutakwenda kumwona. Utumishi wetu kwa Yesu sio bure. Ipo siku moja tutamwona Bwana. Wewe baba, wewe mama, ewe kijana, ewe binti, nataka nikwambie leo, unamtumikia nani? Mtumikie Bwana katika maisha yako, sio bure. Kana kama onekana ujinga, sio bure. Mtumikie Bwana kwa mali zako, mtumikie Bwana kwa wakati, mtumikie Mungu kwa nguvu zako. Nyie ambao mna utaalamu wenu, use your expertise for the glory of God. Tumieni utaalamu wenu kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mainjinia, mtumikieni Bwana. Nyie viongozi, wengine mko serikalini, wengine mko wapi na wapi, wengine ni madaktari, mko mahospitalini, mko sehemu mbalimbali, wengine wanasheria, mko sehemu mbalimbali, mtumikieni Bwana. Wengine ni walimu, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni wakulima. Oh, haleluya! Mtumikie Bwana wewe kijana. Oh, Joshua anasema yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Nami nakwambia leo kama mjumbe wa Bwana, Mungu anakuuliza leo, katika miaka yako, katika maisha yako ulionayo, je, unamtumikia nani? Mtumikie Bwana katika maisha yako. Haleluya! Mbingu itakuheshimu. Haleluya! Yesu anasema na mtumishi wake, wewe unanisikiza leo, utakuwa pale Yesu Kristo alipo, ambaye ameenda kuandaa makao. Haleluya! Tunaenda kwenye makao ya milele. Hapa duniani tunapita tu, tunapita tu. Nami nakwambia mali zako, tumikia Bwana mali zako. Narudia, na elimu zako na mali zako na mali ulizonazo, lete zitumikie Bwana. Jiweke hazina mbinguni, ambako naenda siku moja tunaenda kumwona Bwana, tutakaa naye, tutamuona Bwana. Mungu anakusubiri wewe. Nami nakwambia leo, nakwambia, narudia, miaka iliyosalia, siku zilizosalia, miezi iliyo mbele yako, miaka iliyo mbele yako, amua leo, jibu swali, je, wewe unamtumikia nani? Mtumikie Mungu aliyekuumba, aliyekuleta katika maisha haya, aliyekujua tangia tumboni mwa mama yako. Ukisoma katika Zaburi ile ya 139 anasema alikuumba tumboni mwa mama yako, alihesabu na miaka yako hata kabla hujaanza hata mwaka mmoja, kabla hujatoka tumboni. Hey, baba mama, mtumikie Mungu, yeye ndiye baraka yako. Na Yesu anasema pale alipo na sisi tutakuwepo siku moja. Joshua alisema yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Naam, katika kizazi cha leo mtumikie Bwana. Mungu akamwambia Shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu Acha Mungu ajivunie, acha Mungu ajivunie. Wewe unajijua unaitwa nani? Acha Mungu ajivunie mpendo. Rebeka, si John, Mariamu, Adela, si nani pale ulipo mpendwa, haijalishi uko wapi, Mungu anatafuta mtu ambaye atamtumikia. Fanya maamuzi leo, fanya maamuzi leo, mwaka huu 2025 na kuendelea, fanya maamuzi, mtumikie Mungu aliye chanzo cha uhai wako. Yeye ndiye baraka yako na atabadilisha maisha yako, anakuwazia mema. Haleluya! Napokwenda kumalizia, nikumbushe kabisa, fungua moyo wako, fanya maamuzi yako ya maana, mtumikie Bwana katika maisha yako, na yeye anakuwazia mema, anakujali. Joshua aliwapatia changamoto wale watu, akasema, amweni, mnataka kutumikia ile miungu ya watu mnaishi nao, mpendezekana wengine wana miungu yao wanakuzunguka wewe, wana ibada zao za kipagani wanakuzunguka wewe, wamechukua chukizo kwa Bwana. Lakini mimi nakwambia wewe, ukiamua leo, ukifunga moyo wako na kuamua kumtumikia Bwana, ni baraka ambayo sio kawaida, utabarikiwa hapa. Yesu Kristo aliwajibu akina Petro. Petro akamwambia, Bwana, tumekufuata wewe, tumeacha kila kitu tunakutumikia wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia, mtapata mara 100 hapa duniani, naam, na hata uzima wa milele. Mtumikie Mungu katika maisha yako, mtumikie Mungu Baba. Mungu anakuwazia mema. Mtumikie Mungu siku zote za maisha yako. Yeye ni Mungu anayekujali, yeye ni Mungu anakupenda, amekuumba kwa ajili ya utumishi wake. Yeye ndiye amekudesign hivyo ulivyo, upo kwa ajili ya Bwana. Toka kwa yule shetani, toka huko uliko, njoo kwa Bwana, toka huko, mtumikie Bwana kwa nguvu zako na kwa mali zako. Unajua Mungu akasema, sikia Israeli, Bwana wetu ni Mungu mmoja, nawe mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Nami nakwambia leo, ewe msikilizaji wangu wa Divine Bread, Mungu ni mmoja, nawe mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Uwe unasafiri, uwe nyumbani, tumikia Bwana katika maisha yako, maana Bwana yeye ipo siku moja utakaa naye kwenye uzima wa milele. Kristo anasema well done. Oh, haleluya! Mtumikie Bwana katika maisha yako, ni jambo la baraka sana, na utamuona Mungu. Haleluya, haleluya. Najua umesikia neno la Bwana leo. Fanya maamuzi na kuuliza tena, je, wewe katika maisha yako unamtumikia nani? Nataka nikuombee pale ulipo, nataka niombe pale ulipo, weka mkono wako kifuani kwako, nataka nikuombee baraka. Baba Mungu, kwa jina Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu unayetupenda toka Agano la Kale hata leo hii. Bwana, unanena na watu wako, nao unauliza na atakaye kutumikia. Siku moja uliuliza yule nabii Isaya, Isaya akasema nitume mimi, niko hapa. Mungu, ninaomba mjalie huyo baba afanye maamuzi ya kutumikia wewe, mjalie huyo mama, mjalie huyo binti, mjalie huyo kijana atapokea wokovu, aje kutumikia Mungu katika ufalme wako, atoke kumtumikia shetani kutumikia wewe. Ninawaombea watu wako, kila mmoja anasikia ujumbe huu pale alipo, kupitia Divine Bread hii, ninamwombea baraka zako, baraka za rohoni, baraka za maisha yake, za familia, za nyumba, za maisha yake, za kazi, za biashara, za ofisi yake, za mashamba yake, za mifugo yake na masomo yake. Ninawaombea watu wako mfalme mbinguni, hata kwa habari ya huduma wako kwenye huduma mbalimbali, nawaombea upana ushindi kwenye huduma ambazo Bwana umewaitia. Naam, libarikiwe jina lako katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu nimeomba, amen.